Wa leo tunasogea kwako, wewe ulio baba yetu sana, wewe unayetupenda sana, wewe unayetuwazia mema sana, Yehova Mungu mwema, mtakatifu wa Israeli, tunasogea mbele zako kama watoto kwa ajili ya kukulingana usiku wa leo. Baba, tembea nasi e Bwana, tembea katika kufunga, tembea katika kukesha, tembea katika sifa, tembea katika maabudu. Wewe ulio mwema, tunakujua Bwana, uliotutetea jana, uliotutetea leo, utatutetea kwenye makesha haya, hata wapendwa wetu walio njiani Baba, kuikabili Chanika hii Baba, tunajua watafika salama. Yesu uliwatoa salama, Yesu umewatembeza salama, tunajua watafika salama. Bariki sauti za watoto wako Bwana wanapoenda kukabili mkesha huu, e Bwana. Baba, uwe pamoja nawe kama Musa aliposema, Yesu usipoenda nasi usitutoe, maana Mungu alihitaji uso wako, alihitaji uwepo wako, alihitaji neema yako. Baba, tunakualika usiku wa leo Baba, tembea nasi e Bwana. Mungu uliye mwema kwetu e Bwana, tembea nasi kwenye ibada hii e Bwana. Wewe hauna ibada ndogo e Bwana, kila ibada unaongea na watakatifu wako. Nenda kajitwalia utukufu kwenye ibada ya leo. Yako maisha ya mtu yanabadilika. Oh, maisha ya mtu yanabadilika, uhusiano wake wa ndoa unabadilika, uhusiano wake wa ibada na Mungu unabadilika. Baba, tamalaki mahali hapa e Bwana, uwepo wako tunauhitaji katika jina la Yesu Kristo. Kila atakayehusika kwa mara moja ama nyingine, Mungu atembee katika mtembeo wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Makutano sema amen. Haleluya, haleluya. Karibu watu wa sifa, watumishi wa Mungu.
Tu Mungu wa mbinguni,
Kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa
ni wewe kweli wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa mbinguni.
kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa mbinguni.
Kweli waweza piga makofi ya juu namna hii. Kweli wa kusifiwa, Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna. Waweza ongeza tempo kwenye mikono yako. Aha. Kweli hakuna na Mwokozi. Hey, hakuna na Mwokozi. Twalikiri jina lake, hakuna, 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 hakuna. Tunasema hakuna na Mwokozi, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kulingana naye Mwokozi wangu Jehova. Sijamwona yeyote wa kufanana naye Mwokozi wangu Jehova, hakuna na Mwokozi. Tunakiri hakuna na Mwokozi. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 mwamba. Sauti zetu hazitoshi, sema mwamba, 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 mwamba. Hey, mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba, mwamba. Hey, mwamba, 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 mwamba. Na wakubwa wote watasimama, msingi wao uko kwenye mwamba. Na wadogo wote watasimama, msingi wao uko kwenye mwamba, mwamba, mwamba. Mwamba ndiyo neno, mwamba ni maombi. Imba mwamba, mwamba, mwamba Kristo, mwamba, mwamba. Wale wachungaji wote watasimama, msingi wao uko kwenye mwamba. Na kondoo sisi tutasimama, msingi wetu uko kwenye mwamba, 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 mwamba. Waweza piga makofi yako ya juu kwa Bwana. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 kweli mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Fanye vile
Nifanye kama
apendavyo, ainue mioyo yetu Bwana Yesu, unifanye vile
Unifanye kama upendavyo.
upendavyo. Tunakiri maneno haya, twasema asante kwa Mungu wetu, twasema asante kwa wema wake, kwa maana fadhili zake zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante, twasema kwa Mungu wetu, twasema asante kwa wema wake. Waweza paza sauti yako kurudisha shukurani kwa Bwana. Mimi nasema asante, nasema asante, nasema asante kwa wema wake kwetu leo, kwa maana fadhili zake zinadumu, zake zinadumu milele na milele. Amina. Tunaimba sifa zako mbele ya watu wote, tutaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante, asante Mungu wangu, asante Mungu wangu kwa wema wako, kwa maana fadhili zako milele na milele, milele na milele,
Milele na milele. Amina. Milele na milele.
Amina.
Amina.
Milele na milele.
Milele na milele.
Amin.
Amina.
Milele na milele.
Milele na milele.
Amen.
Amina.
Milele na milele.
Milele na milele.
Amen.
Amina.
Bwana, ndani ya jina na damu yake imo nguvu. Bwana iponyayo damu, damu iponyayo, damu, damu iponyayo, ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Bwana, ifariji Bwana, itoayo faraja ya kweli, iponyayo mioyo iliyopondeka kweli, iponyayo kweli, damu iponyayo, ndani ya jina, ndani ya jina na damu yako imo nguvu. Waweza kili maneno hayo yakiumbika ndani ya moyo wako, yakaponye moyo wako uliokata tamaa, moyo wako unaohisi kwamba sitaweza kulibeba hili. Mwambie Bwana, damu yako iwezayo kuniponya. Mwambie Bwana aponye pale ambapo panapungua. Damu yako kweli iponyayo, damu yako Yesu kweli iponyayo, damu ya Yesu kweli iponyayo, yaweza ponya tena tena tena. Damu ipo yaweza inua tulipokata tamaa, pale tumeshindwa. Damu ya Yesu iponyayo pale tumelia kwa uchungu, kweli iponyayo, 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 damu ya Yesu iponyayo, iponyayo, damu ya Yesu iponya. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Asante, naomba tukae.
Ipo siri ambayo sijakwambia,
Tusifu pasipo Mungu hatutaweza kuyashinda yote. Tusimame tumuombe Baba Mungu wa mbinguni, maana yapo mengi yanayotusibu Baba, yeah. Utasikia fulani amekufa kisa ugonjwa. Oh, ni huzuni. Yeah.
Mara korona, mara ukimwi, mara Ebola, tuende wapi? Mara korona, mara ukimwi, mara Ebola, tuende wapi?
Enyi wachungaji, Yesu,
Tumuite Yesu atupiganie. Tumuite Yesu
Yesu, taifa la Tanzania, Yesu,
Tumuite Yesu atupiganie.
asimame Bwana kati yetu,
Tumuite Yesu
wote tumuite Bwana, Bwana asimame, oh, atupiganie. Yesu, Kenya, Uganda, Somalia, Yesu,
Tumuite Yesu
Yesu, China, Marekani, Kongo, Yesu, wote tumuite Bwana, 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 Bwana. Asimame Bwana,
Tumuite Yesu atupiganie.
Tumuite Bwana, Bwana, Bwana. Yeah. Bwana tumuite Bwana, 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 Bwana.
Saidia makofi ya shangwe na vigelegele.
Kwenda mbinguni, mwana wa Mungu alitoa maagizo. Oh. Alitoa maagizo. Oh.
Hayo ya muhimu sana katika kanisa la Imara katika kazi ya Mungu, tutembee kule na kule, tuambie Yesu anaweza. Tusimame imara katika kazi ya Mungu, tutembee kule na kule, kweli tuambie Yesu anaweza.
Aaminiye na kubatizwa, huyo ndiye ataokoka. Aaminiye na kubatizwa, huyo ndiye ataokoka.
Je, unaona raha gani kuona watu wanakufa wakiwa wapo dhambini? Je, unaona raha gani kuona watu wanakufa wakiwa wapo dhambini? Inauma sana, inasikitisha sana, inauma sana, inasikitisha sana. Ole. Hey, kanisa la Mungu twende, tuwalete kwa Yesu. Mama, tuwavute kwa Yesu. Yesu, tufike Ulaya, tufike Australia, tufike na Kongo tufike.
Wapigie makofi ya shangwe na vigelegele.
Kanisa la Mungu twende, tuwalete kwa Yesu. Mama, tuwavute kwa Yesu. Yesu. Marekani tufike, Ulaya tufike, Australia tufike, na Kongo tufike.
Watu wa Bwana, vigelegele viko wapi kwa wanakwaya? Asante bibi. Basi msitoke kwa
Mimi ni mfalme, naishi kama mfalme, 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 mfalme. Sina hofu wala wasiwasi, Baba ananiwazia mema, kila nitakacho ananipa. Mfalme, mfalme, jitambue leo wewe mtoto, hebu ishi kama mfalme. Baba yetu yeye ni mfalme, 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 mfalme. Mimi ni mtoto wa mfalme, Kuamka kwangu ni kwa mtoto wa mfalme, kutembea kwangu ni kwa mtoto wa mfalme, popote niendapo, niendapo mimi ni mfalme, chochote nifanyacho ninafanya kama mfalme. Hivi nilivyo mimi ni mtoto wa mfalme. Hebu sikiliza mama yangu, baba yangu, kaka yangu, haijalishi watu wanakuzungumziaje, haijalishi watu wanakuwaziaje, ishi kama mtoto wa mfalme, jiamini kama mtoto wa mfalme, tembea kwa maringo kama mtoto wa mfalme. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hebu salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunaishi tukiwa na ufalme duniani. Mimi ni mtoto wa mfalme, wa mfalme, wa mfalme. Baba yangu ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Nasema wewe ni mtoto wa mfalme, wa mfalme, wa mfalme. Hey, baba yako ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme. Haleluya! Hivi unajua kwamba wewe ni mtoto wa mfalme? Ah, oh, ah. Usijichanganye, usijisahau, acha kulia lia. Baba yetu ana kila kitu, usilie tena, anatuwazia mema. Oh, ah. Usiruhusu mtu akudharau eti kwa sababu ya visenti vyake. Wewe ni mtoto wa mfalme, ishi kama mtoto wa mfalme. Ah, oh, oh. Mimi, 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 mtoto na haja ya kulia tena. Wewe, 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 ni mtoto wa mfalme. Mimi, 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 mtoto wa mfalme. Wewe, wewe, wewe ni mtoto wa mfalme. Ni mtoto wa mfalme. Baba. Hallelujah. Yes, I am a prince. Hallelujah.
Watoto wa wafalme wampigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Na Demunga alikuwa mtu wa kipekee sana. Yeye Demunga alikuwa anaangalia mahali palipobomoka, alafu anaondoka kwa siri kwenda kutengeneza. Yeye pamoja na mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, askofu, ila amenifundisha sana kuto kumpoteza mtu. Alikuwa king'ang'anizi, hataki mtu apotee. Hilo tu linamfanya huyu mtu hajapotea ingali yu hai. Haleluya! Kiongozi mzuri ni yule ambaye anatengeneza watu nyuma yake. Haleluya! Ni kweli hakuwa mchungaji, yamkini hakuwa kiongozi wa jimbo kwenye dini yake, ila ametengeneza viongozi wengi kumwamini Mungu na kuto kupoteza mtu. Siku moja alinifuata nyumbani akaniambia, bro, naomba nikwambie kitu. Aliniletea zawadi ya soksi, naikumbuka mpaka leo. Akaja akaniambia nikwambie kitu, nikamwambia niambie. Tupo chumbani hivi, chumba cha maombi. Akaniambia kwenye hii dunia mtu ni mlango. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia mtu yoyote unayekutana naye usikubali apotee, kwa sababu Mungu hajawahi kushuka katika uungu wake, ila huwa anashuka kupitia watu. Hili neno bado nalikumbuka mpaka leo. Akaniambia Mungu akitaka kukutendea wema huwa anatumia watu, na shetani naye huwa anatumia watu. Kwa hiyo inakupasa uwe na macho ya rohoni na jicho la rohoni kupambania huyu aliyoletwa kwangu ni wa Mungu au wa shetani. Lakini ninachoweza kukwambia hapa, nimekuja kwako, usikubali kumpoteza mtu wa Mungu aliyoletwa kwako kwa majira ya Mungu. Ase nilimuelewa sana. Kwa hiyo nikatengeneza paragraph kama 4 hivi zinazohusiana na somo linaitwa mtu ni mlango.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo vinasababisha tukeshe hapa kwa sababu ya ubora wake. Amen. Wapo watu makanisani tunao, yaani ukisikia tu amefariki unamuomba mchungaji, mchungaji huyu anasafirishwa au anaenda leo makaburini? Kwa sababu hajaacha legacy. Yeye vitu vyote alivyokuwa anatufanyia kanisani ni vya fujo fujo, ugomvi, fitina, manyanyaso, umbea. Huyu mtu akifa tunamsindikiza tu kwa haraka. Si mtu mmoja aseme amina kama hana ufujo kanisani. Haleluya. Makanisani kuna watu tunawalilia kulingana na alama walioacha. Umeelewa? Mwingine ndio, yani yeye ndio mwanzo wa ugomvi kanisani. Neno likitokea ni mama vyangu vyose huyo. Hakosi. Karibu mwalimu wa Paradiso Kwaya kwa wimbo mmoja, mpigieni makofi. Alafu siku hizi ndugu yangu nasikia wewe ni nabii unatabiri. Ukimaliza kuimba nitabirie. Haleluya.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi tena. Lango, lango ndiye Yesu, lango ndiye Yesu.
Tunaweza tukaimba pamoja tu.
Wote waingie kwake. Lango ndiye Yesu Bwana. Kila mtu wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema, mama. Kila mtu apitaye ana majonzi tena baba. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango, lango ndiye Yesu, lango ndiye Yesu Bwana, Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, lango la mbinguni wazi.
Papa Dokta, makofi kwa Yesu.
Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima mama.
Halitafunguliwa tena. Imba ndugu, tuingie, lango halijafungwa Baba, likifungwa mara moja halitafunguliwa tena. Lango, lango ndiye Yesu, lango ndiye Yesu Bwana, lango, lango wote waingie kwake, lango ndiye Yesu Bwana, kila mtu wote waingie kwake, lango, lango, lango la mbinguni ni wazi.
Wapi Akaris?
Piga makofi.
Nenda nami Bwana, nenda, nenda nami Bwana, usipoenda na mimi nitaiacha njia, usipoenda na mimi nitaiacha njia. Nenda, nenda nami Bwana, nenda, nenda nami Bwana, usipoenda na mimi nitaiacha njia, usipoenda na mimi nitaiacha njia. Usiniache Bwana, oh. Usiniache Bwana, oh. Unikumbuke Bwana, unikumbuke Bwana, katika shida Bwana unikumbuke, kwenye mapito yangu unikumbuke, kwenye shida Bwana unikumbuke, usiniache Bwana, oh. Usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana. Nenda nami Bwana, nenda nami Bwana, nenda nami Bwana, usipoenda na mimi nitaiacha njia, usipoenda na mimi nitaiacha njia.
Yetu sisi ndani yake, ale Yesu ndani yetu, sisi ndani yake. Tunaringa sababu Yesu kanitoa mbali, ninaringa sababu Yesu ananipenda, ninaringa sababu Yesu ameniokoa, ninaringa sababu Yesu kanipenda mimi. Yo, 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 yo. Ninapendwa na Yesu. Ye, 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 ye. Ninapendwa na Yesu. Tunakwenda na Baba, tunakwenda na Yesu, tunakwenda na Baba, tunakwenda na yale sisi tunakwenda na Baba. Yale sisi tunakwenda na Yesu. Yale kila wakati sisi
Wapi makofi na vigelegele?
Hatumuachi kamwe sisi milele na milele. Yale sisi tunakwenda na Yesu. Yale sisi tunakwenda na Yesu.
Wapi kelele kwa Yesu? Nasimama nikupe sifa wewe, muweza wa yote, mfalme wa amani. Hata kama dunia inyamaze, mimi nitasimama nikupe sifa wewe. Nasimama nikupe sifa wewe, muweza wa yote, mfalme wa amani. Hata kama dunia inyamaze, mimi, yeah, nitasimama. Mfalme wa amani, hata kama dunia nikupe sifa wewe, simama.
Tena na
Tutaenda hivi. Uwo mwami wacu ni mwiza. Uwo mwami wacu ni mwiza, atuzaniye amahoro, atushikaniye mu mitima, uwarose Yesu takamuhebe. Uwo mwami wacu ni mwiza, atuzaniye amahoro, atushikaniye mu mitima, uwarose Yesu. Hey, say uwo mwami atuzaniye, atushikaniye, uwarose Yesu, uwo mwami atuzaniye, atushikaniye, uwarose Yesu. Uyu Yesu wetu ni mwema,
Ukakubali manyanyaso ili nami niwe mmoja wa wale watakaoipata neema. Umenibadilisha jina, si mtumwa tena, ni mwana. Umwema e Bwana, umwema. Ulivumilia mateso, ukakubali manyanyaso, ili nami niwe mmoja wa wale watakaoipata neema. Umenibadilisha jina, si mtumwa tena, ni mwana. Umwema e Bwana, imba umwema, umwema, umwema e Bwana,
Pigie makofi.
Tumeona mkono wako
sasa tunasema
wewe Ebeneza, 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 wewe Mungu wangu ni Ebeneza, Ebeneza, Mungu wangu ni Ebeneza, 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 Yesu wetu ni Ebeneza, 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 Mungu wetu ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Tunakiri wewe ni Ebeneza.
Ni salama, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo wangu. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama, ni salama rohoni mwangu. Twasema asante, twasema asante. Wewe ambaye ulianza safari hii kama Alfa, umekuwa pamoja nao, umetangulia pamoja nao, hautawaacha, hautawapungukia Bwana. Umeweza kuwafikisha salama, mfalme wa amani. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya yote. Bwana, tunasema ni asante kwa mkono wako, tunasema ni asante kwa vile ambavyo umetembea nao, tunasema ni asante kwa vile ambavyo umewaepusha na mabaya, tunasema ni asante kwa ajili ya mambo yote Jehova.
Nichukue mlangoni mwa mbinguni,
Mlangoni mwa mbinguni na wewe mahali hapa sikutaka pamoja na wewe heri nikute mashaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe heri nikute mashaka sawa sawa na
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tulinde ukimya huu na uwepo huu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu ni shujaa wa Mungu, shujaa wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye atatutia moyo kwa neno la Mungu. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni awabariki. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Kama maandiko yanavyosema, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa nasi hatuna budi kumshukuru yeye kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nisome neno hili kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 na 14. Maandiko yanasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mautini, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Mstari wa 14, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa neema hii umetupa kusikia maneno yako wakati huu ambapo mioyo yetu inahuzunika. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu yuko tayari kututia moyo na kutupa hatua nyingine katika kusherehekea siku kuu hii ya mwisho ya rafiki yetu, ndugu yetu Demunga Furaha. Tunakushukuru Bwana.
Basi neno hili likawe uzima katika mioyo yetu na maisha yetu kwa ujumla, katika jina la Yesu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maandiko yanavyosema, najua tuna huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikitika, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Na kitu kimoja tunajivunia katika andiko hili kwamba tuwe na matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na matumaini, hasa tunapo, kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba Demunga alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa akishinda kanisani, maisha yake wote ni mashahidi kwamba ni mtumishi wa Bwana. Na maandiko yanasema aliyelala katika Kristo, basi tuwe na uhakika kwamba tutaonana naye siku moja. Yeye ametangulia leo, kesho inawezekana akawa ni mimi au mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposherehekea hii sikukuu ya mwisho ya Demunga, jambo muhimu la kujifunza au ambalo tunaweza kulitumia kumwadhimisha Bwana Yesu asifiwe sana, ni kile ambacho Demunga alikiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho Demunga alikiishi. Demunga alikuwa ni mtu wa upendo. Demunga ni mtu aliyetaka umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna jambo tunaweza kumuenzi Demunga ni kuishi yale maisha aliyotuachia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kuishi yale maisha aliyotuachia, kuishi kielelezo alichokiishi Demunga, kielelezo cha upendo. Tunajua nyakati za misiba, bahati nzuri pastor alikuwa anaomba, anasema inaweza ikainuka roho, yakainuka maneno, vikainuka vitu tofauti tofauti, lakini wakati sio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati wala sio majira ya hayo. Kitu pekee tunaweza tukakifanya katika kumwaga ndugu yetu Demunga ni kuishi kile alichokiishi. Wote tu mashahidi, Demunga alikuwa ni mtu wa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati sasa wa kupatanisha, ni wakati wa kujenga, ni wakati wa kukusanya pamoja, sio wakati wa kutapanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ni wakati wa kumpa Mungu utukufu kwa ajili ya kielelezo alichotuachia Demunga. Na kwa sababu yeye ametangulia, hii ni ishara sasa kwamba tupo njiani na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini je, siku tutakapokuwa tumeondoka, watu watatusema nini? Watu wataadhimisha nini kuhusu sisi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo la kufikiria wakati huu. Tunaona uwepo wa Mungu jinsi ulivyo mahali hapa. Kila mtu anasema habari za Demunga, kila mtu anahubiri habari za Demunga, baba wadogo wanasema, baba wakubwa wanasema, kila mtu anasema habari za Demunga. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe binafsi anza kujiuliza, siku mimi naondoka. Maana kiongozi mmoja amewahi kusema kwamba maisha ya mwanadamu ni kama kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapokuwa haupo, tutasoma kurasa zipi? Tutasoma nini kuhusu wewe? Tutasema nini kuhusu wewe? Tutakapokuwa tuko kwenye sherehe kama hii tulionayo leo usiku wa alfajiri, tutakusema nini wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana yanapotokea haya mambo mengi yanaweza kainuka. Bwana Yesu asifiwe sifa. Yakainuka. Wengine wakaanza kulaumu, wengine wakisema labda ingekuwa hivi, wengine wakisema labda ingekuwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hayo sio muhimu wakati huu. Cha muhimu wakati huu ni Demunga ametuachia ujumbe gani katika maisha yake aliyoishi. Hilo ndilo jambo la muhimu. Hii inatupa kila mmoja wetu kutafakari kibinafsi kwamba siku na mimi nafanyiwa sherehe kama hii, watasema nini wenzangu? Watasema huyu alikuwa ni mchonganishi, watasema huyu alikuwa ni mfitinishaji, watasema huyu alikuwa sio mpatanishi, watasema nini? Hebu tutafakari hayo kidogo tunapoamwaga mwenzetu. Kila mmoja atafakari hilo la kwake ndani ya moyo wake kwamba mimi siku achilia mbali jamii, familia yangu ya karibu, wao watasema nini kuhusu mimi? Wao watasema nini kuhusu wewe? Kwa sababu Haya ni mapenzi ya Mungu, hakuna anayejua saa wala dakika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunalo tumaini kama nilivyosoma neno hili kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunalo tumaini, hatulii kama watu wasiokuwa na tumaini. Tunasema hivi, ndugu yetu Demunga hajafa, amelala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yetu Demunga hajafa, amefanyaje?
Amen.
Amelala. Shujaa amelala. Amevipiga vita vilivyo vizuri, ameilinda imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini shujaa wetu amefanyaje? Amelala. Na ile siku ya parapanda atatutangulia kutuletea mwaliko na Bwana Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wakati wewe mwenyewe kibinafsi kujiuliza, mimi je, na mimi nitafurahishwa, watu watakuwa wakisifu nyumbani kwangu au nyumbani kwetu kama tulivyofanya leo, tumekesha mahali hapa? Au watu watakuwa wanakaa pembeni wanasema bora ameondoka, bora hayupo. Tujitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatupa kujitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Inatupa kila mmoja kufikiria maisha yake kibinafsi kwamba hili jambo lipo, lini litakuja Mungu anajua, lakini wakati wowote lipo. Watu watasema nini kuhusu mimi? Hilo ndio jambo tunalotakiwa kujiuliza leo tunapolia, tunapoomboleza. Kila mmoja tafakari maisha yake muhimu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa neno hilo naomba nikutie moyo, usiwe kama mtu usiyekuwa na matumaini. Uwe na matumaini kwamba tutakutana na Mungu siku moja. Lakini tukikutana naye tutakutana naye wapi? Utakutana na Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wapi? Hilo ndio swala la muhimu usiku huu, alfajiri hii, kujiuliza wapi tutaenda kukutana naye. Kila mtu ajitafakari katika hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo hatuna haja ya kushikana hivi, ni kumshukuru Bwana, kumshangilia Bwana, kumpa Mungu sifa kama watu wenye matumaini. Siku moja tutakutana na shujaa wa Bwana mahali ambapo panastahili. Sante kwa wema wako, sante kwa fadhili zako. Hakuna mwema kama wewe Bwana. Baba, tunaweka mikono mwako ratiba inayoendelea kuanzia sasa, e Bwana, tunakwenda kumpumzisha mtumishi wako, shujaa wako, e Bwana. Baba, ukaachilie nguvu, Baba, ukaachilie rehema na neema zako, kila kitu kienende kwa utukufu wa Mungu Baba, kama ambavyo mtumishi wako alivyokuwa akikupenda, basi kila jambo lienende Bwana kwa utukufu wako. Sante Mungu wa neema na rehema, katika jina kuu la Yesu Kristo ninaomba machache, amen. Mungu awabariki.
Hii ni pilipili. Wapeleka tu vijiko, wachukulie vijiko.
Bado hujala. Ni wapi tutapitia?
Ni hapo waambie wawaelekeze.
Yako pale mengi maji ya kunywa ya kwenda ndani. Okay, sawa, ngoja niwape.
Hajapaa kwenda mbinguni mwana wa Mungu, kabla hajapaa kwenda mbinguni mwana wa Mungu alitoa maagizo. Oh, oh. Alitoa maagizo. Oh, oh.
Hayo ni ya muhimu sana katika kanisa la leo. Hayo ni ya muhimu sana katika kanisa la leo.
Agizo tulilopewa na Bwana, tukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Oh, oh, oh. Pastor Wilonja Omari, twende tuwahubirie watu, tuambie Yesu kwamba anaweza. Aminie.
Asante studio. Naomba kanisa la Bwana tusimame ili wapendwa wetu kushangilia. Tusimame kwa miguu yetu. Kabla hilo, tumkaribishe Pastor Dola kwa ajili ya utaratibu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Naomba tusimame na hata nje, naomba tusimame kwa miguu yetu. Pastor Dola, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mgeni amesimama, mtajisikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wakati huo Paradiso watakuwa wanamuingiza kijana wao, mtakuwa mnasifu za moyoni karibu na maiki. DJ.
Na wakati huo niombe wana JC, leteni viti vingine vya ziada, kwa sababu askofu naye amekaribia kufika na eneo hilo ni askofu. Naomba